Ni tarehe 5 ya mwezi Februari mwaka 2025. Pasina shaka hujambo popote pale ulipo mtazamaji wa Mlimani TV. Karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, kipengele cha kwanza yasemavyo magazeti. Mtangazaji wako ni Innocent Raphael. Tuanze kuangazia habari mbalimbali ambazo zimejiri katika magazeti mbalimbali tulionao hapa studio, tukianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Dira 2050 kuzingatia uwekezaji kwenye afya. Samia ataja mafanikio kupunguza vifo mama mtoto. Apewa tuzo asema ni ya Watanzania, ajivunia utashi wa kisiasa. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa pili. Bunge la charuka wastaafu kutoza walipwe mafao, laagiza sheria NHIF itambue sekta binafsi. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa tatu. Lakini pia serikali yashauriwa kuanzisha mamlaka ya ajira. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 5. Na CCM ilani ijayo itazidi kuboresha maisha. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 18. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeangazia michezo na habari ambayo imepewa kipaumbele ni Yanga kuikabili Kemigold mpya. Lakini pia Simba Yanga JKT Queens za ng'ara, na bunge laipa Simba maua yake. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa nyuma, na hizi ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele, watu 900 wa mapigano ya DRC, M23 yasisitiza mashambulizi, EAC SADC kukutana da wiki hii. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 19. Lakini pia yaliyombeba Samia sekta ya afya hadi kutunukiwa tuzo. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa pili. Ripoti maalum ulivyo mtihani usafi vyoo vya kituo cha mabasi cha Magufuli. Undani wa taarifa kamili unapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia CCM ya anika vigezo masharti uteuzi wa wagombea udiwani ubunge. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 5. Kunako ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe limeangazia michezo na habari ambayo imepewa kipaumbele ni Ramovic kusaka ushindi wake wa 7 ligi kuu. Na hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa Nipashe. Lakini pia Fadlu Simba ugenini kama nyumbani. Na hizi ni habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma na ukurasa wa mbele katika gazeti la Nipashe. Kunako gazeti la Majira, habari ambayo imepewa kipaumbele ni Rais Samia aandika historia barani Afrika. Lakini pia serikali yazibana kampuni za kigeni zinazokwepa kodi. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 4. Kuporomoka kwa ghorofa la Kariakoo na upendo wa Rais Samia kwa Watanzania. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 9. Lakini pia Wasira, CCM imeleta mabadiliko ya elimu kwa wanawake Tanzania. Habari kamili ipo katika ukurasa wa 3. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Majira limeangazia michezo na habari ambayo imepewa kipaumbele ni Simba Sports Club watembelea bunge la Tanzania. Lakini pia Yanga Sports Club Kemigold kitaumana leo KMC Complex. Na hizi ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Majira. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele limeweza kuangazia ni miaka 48 ya kihistoria. Undani wa taarifa kamili unapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia Wasira, ilani mpya CCM kugusa maisha kila mtu. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini pia CCM yajivunia umahiri wa jumuiya zake. Taarifa kamili ipo katika ukurasa wa 3. Na Rais Samia kuimarisha zaidi sekta ya afya. Undani wa taarifa hii ipo katika ukurasa wa 2. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru limeangazia michezo na habari ambazo zimepewa kipaumbele ni mbadala wa Isaac Newcastle. Lakini pia Yanga Kemigold ni namba 2 ligi kuu. Lakini pia kiungo wa West Ham Andrew Irving kushoto akipiga mpira dhidi ya Enzo Fernandez wa Chelsea katika mchezo wa ligi kuu ya England uwanja wa Stamford Bridge juzi Chelsea, ambapo ilishinda ushindi wa goli 2-1. Na hizi ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele, habari ambayo imepewa kipaumbele ni bunge, serikali ifunge mkanda. Habari kamili ipo katika ukurasa wa 3. Lakini pia Kagame Tshisekedi kumaliza vita da. Habari kamili ipo katika ukurasa wa 2. Lakini pia siasa za tajwa kuchangia sheria ya barabara kuvunjwa. Habari kamili ipo katika ukurasa wa 5. Na tuzo ya Gates, dunia tambua nguvu ya Samia. Habari kamili ipo katika ukurasa wa 2 na wa 3 pia. Katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, habari ambazo zimepewa kipaumbele ni Ramovic aaga leo mechi yake ya mwisho. Lakini pia Arsenal inaongoza ligi bila VAR na makocha wafichua wachezaji Wanavyokodishwa. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 5. Lakini pia bondia cha ubaya aikumbuka shilingi 300 ya nyanya. Lakini pia Ateba atatoboa, na hizi ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Mwana Sports. Mtazamaji wa Mlimani TV, hadi hapa tunahitimisha kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, kipengele cha kwanza yasemavyo magazeti. Ulikuwa nami Innocent Raphael. Nikusihi kuendelea kutazama vipindi vinavyofuata. Nikutakia wakati mwema. Kwaheri.